Musoma na viunga vyake umesimama kupisha mkutano mkubwa wa hadhara uliokuwa ukiongozwa na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Edward Lowassa. Spencer Lamek ana taarifa zaidi.
Hatimaye Mheshimiwa Edward Lowassa ameivunja rekodi mjini Musoma. Ilikuwa ni siku iliyoulazimu mji huu wa Musoma kusitisha shughuli zake zote, huku barabara zikipigwa deki kwa ajili ya Mheshimiwa Edward Lowassa.
Sababu Musoma mjini hapa sisi ndo tuna imani naye. Na kitu kimoja ambacho sisi tunataka kusema, tumedeki barabara kwa sababu hatutaki mheshimiwa apatwe na vumbi wala apatwe na kitu chochote. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kudeki barabara, tunaelekea uwanja wa ndege kule.
Nataka mabadiliko kwa sababu vijana hatuna ajira. Alafu ukiangalia kila ahadi za serikali hazitekelezwi. Tunavyo kila siku vijana tunalia mabadiliko, ni kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa, haitupeleki mbele, ahadi ni zile zile.
Katika siku yake ya pili ya kampeni mjini Musoma, akitumia usafiri wa chopa, alihutubia mikutano mikubwa sita tofauti iliyohudhuriwa na idadi kubwa zaidi ya wananchi, huku akiahidi kuboresha miundombinu ya maji, afya, elimu, kukarabati uwanja wa ndege wa mjini Musoma, ikiwa ni pamoja na kufufua matumaini ya ujenzi wa chuo kikuu cha mjini Musoma.
Bodaboda watakuwa marafiki zangu. Mtu atakayekuta bodaboda barabarani atakuwa adui wangu. Bodaboda, mama ntilie na machinga marafiki zangu, tutawatafutia benki yao maalum ya kufanya kazi yao.
Mheshimiwa Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu, licha ya kutoa elimu ya kutosha ya namna Watanzania wanavyoweza kumpa ushindi wa kishindo Mheshimiwa Edward Lowassa, amesema siri kubwa ya maendeleo ya Tanzania ni kukinyofua madarakani Chama cha Mapinduzi CCM.
Wakati huo tulikuwa na serikali ambayo haibebi pembe za ndovu kwa makontena kupeleka China. Serikali ilikuwa hairuhusu watu waendeshe biashara ya kuuza madawa ya kulevya kwa malori. Sasa CCM inakotupeleka siko, ndiyo maana tumetoka. CCM inakotupeleka siko, ndio maana tumetoka na tumetoka, tuna uhakika CCM itaondoka madarakani.
Hivi ndivyo rekodi ya miaka 16 mjini Musoma ilivyovunjwa na Mheshimiwa Edward Lowassa, kwa kuwa na idadi kubwa ya wananchi ambao wamefika hapa kuweza kusikiliza hotuba yake. Wanasema wanakuja kumsikiliza kwa kuwa wana